Yesu, natangaza tena nguvu na kibali kipya kwenye maisha yangu, nifanyike yule ninayefaa
Natangaza tena nguvu na kibali kipya kwenye maisha yangu, nifanyike yule ninayefaa
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Leo ni siku ya 19 mwezi Disemba.
Leo ni siku ya 19 mwezi Disemba.
Natangaza sasa kutembea chini ya agano, agano la Kutoka.
Natangaza sasa kutembea chini ya agano, agano la Kutoka.
Biblia inasema majira yalipotimia, miaka ilipotimia, Israeli ilipaswa itoke utumwani
Biblia inasema majira yalipotimia, miaka ilipotimia, Israeli ilipaswa itoke utumwani katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila aina ya utumwa niliyowahi kusafiri nao miezi 10 iliyopita, miezi 11 iliyopita, katika jina la Yesu ninatangaza leo, huo utumwa sitauona tena.
Kila aina ya utumwa niliyowahi kusafiri nao miezi 10 iliyopita, miezi 11 iliyopita, katika jina la Yesu ninatangaza leo huo utumwa sitauona tena.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, jeshi hili la Kimisri, jeshi hili la Farao wanaoliona leo hawataliona tena katika jina la Yesu.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, jeshi hili la Kimisri, jeshi hili la Farao wanaoliona leo hawataliona tena katika jina la Yesu.
Huu ni mwezi wa 12, ni mwezi wa kiagano kwangu, nami natangaza leo wale adui zangu, ile shida, zile dhiki sitaziona tena katika jina la Yesu.
Huu ni mwezi wa 12, ni mwezi wa kiagano kwangu. Nami natangaza leo wala adui zangu, ile shida, zile dhiki sitaziona tena katika jina la Yesu.
Natangaza kuvuka, natangaza kuvuka nikiwa na renki mpya, nikiwa na mwanzo mpya kwa jina la Yesu, chini ya agano la Kutoka, kwa jina la Yesu.
Natangaza kuvuka, natangaza kuvuka nikiwa na renki mpya, nikiwa na mwanzo mpya kwa jina la Yesu, chini ya agano kwa jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo, ninastahili, ninastahili katika jina la Yesu.
Hivyo ilivyo, inastahili, ninastahili katika jina la Yesu.
Matamshi yangu ni amri in Jesus name.
Matamshi yangu ni amri in Jesus.